Uhali gani mtazamaji ambao unaendelea kunifuatilia kupitia Wasamalia TV, ni mimi mtangazaji wako Mandela Hadison Chimwaga nikikuletea kipindi cha michezo nyakati hii sasa za jioni, baada ya mpira kutamatika ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya hawa wanaume wawili wa dabi ya Kariakoo kati ya Yanga pamoja na Simba. Kimewashwa hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama jinsi ulivyosikia na jinsi kama ulivyoona, Yanga wamekuwa kinara goli moja, lakini Simba hawakuweza kupata kitu ndani ya dakika 90 na zile za nyongeza zimekuwa dakika 7, jumla ni dakika 97. Simba hawakuweza kupata kitu, ingawa walikuwa wenyeji leo wa mchezo kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, ingawa wao wamemiliki mpira kwa asilimia kubwa kipindi cha kwanza, lakini wamekuja kufanyiwa mageuzi makubwa kipindi cha pili. Yanga desturi yao, kipindi cha kwanza wanaosoma mchezo kwa mtani wao, lakini kipindi cha pili wanabadili mchezo kutokana na namna gani walivyomsoma kipindi cha kwanza. Wameongeza kasi kubwa misiri ya treni la umeme, mwisho wa siku wakapata matokeo makubwa. Mpira ulikuwa ni wa kasi sana, mpira ulikuwa ni wa nguvu sana, mpira ulikuwa ni wa pressure sana, lakini Yanga wamechukua maamuzi makubwa ya kuweza kujipatia pointi tatu zitakazowasogeza kwenye ligi hii ya Tanzania bara. Mtazamaji wangu, kuna kitu ambacho kimetokea ndani ya uwanja dakika za 72 Kibu Dennis ameweza kuweka goli na kichwa chake cha marasta, lakini Diarra hakuweza kuona ule mpira. Lakini wengi wao wanasema lile ni goli na wengine wakasema ile ni offside. Aliwahi kuvuka ule mstari na kukimbilia kwa Diarra pale. Je, mimi na wewe tusiwe mbali sana. Ngoja tulitazame hilo goli ambalo Kibu Dennis mkandaji kaweza kutingisha nyavu, kaweza kumtingisha Protector Diarra, kaweza kuitazama nyavu imekaa wapi, akaweka kichwa. Ndugu mtazamaji, twende tukaone sasa hilo goli ambalo limefungwa na Kibu Dennis. Je, ni kweli ni offside au lilikuwa goli? Wengine wanasema refa kaweza kuwabeba Yanga kwa asilimia 70, wengine wanasema hakuna refa, hakuwa na makosa, bali mwenye makosa yule mwenye akili timamu ambaye kaweza kuvuka mstari kabla ya wenzake kusogea kwenda kushambulia lile shambulio la faulo. Sasa twende basi tukatazame hilo goli lenyewe limekaaje, tulione hapa ndugu msikilizaji. Sasa mtazamaji, kama jinsi nilivyokuletea hiyo klipu ya goli la Kibu Dennis ya dakika ya 72 ambalo limekataliwa na refari wa mchezo wa leo kati ya Simba na Yanga. Sasa kazi kwako mtazamaji ambao unaendelea kunitazama kwamba lile ni goli au halikuwa goli. Comment hapo chini ili tuone namna gani tutakaweza kushirikiana mawazo kwa pamoja ili tuweze kuwasaidia watoto wa Msimbazi kama wamedhulumiwa goli lao, basi na wao pia waweze kuandika barua ili iweze kwenda hapo TFF kwa ajili ya kuweza kupewa msaada wa goli lao la pointi 3 ambalo waliokuwa wametegemea likawanyanyua katika ligi hii ya Tanzania bara, ambalo lilikuwa tegemezi kubwa kuweza kuwarudisha mashabiki wao waliopotea muda mrefu. Sasa mimi na wewe hatujui, twende kwenye comment tuweze kufahamiana vizuri, lilikuwa lile ni goli au sio goli. Lakini tutakapotoka hapa tena twende tukaangalie kosa kosa zote ambazo kati ya Yanga na Simba, tuone ni nani ambaye alikuwa na spidi kubwa, ni nani ambaye alikuwa anaingia kwenye lango la mwenzake mara kwa mara. Twende tukaone kosa kosa zote kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, na maanisha kwamba dakika ya 97 ya mchezo wa leo kati ya Simba na Yanga. Ni mimi mtangazaji wako Mandela Hadison Chimwaga nikikuletea kila kitu kinachojiri. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Wasamalia TV na ucomment pale.